Njoo, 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 njoo.
Leo kuna Red Cross inakuja ya mbinguni. Ninasikia Red Cross inashuka. Kuna matingatinga ya mbinguni, kuna matingatinga ya kuokoa, kuna matingatinga ya kusaidia. Ninasema matingatinga, ninasema mrundosa. Kuna mrundosa inakuja, inakuja kugonga adui yako. Huyo anakuita majina mabaya, ninasema atagongwa, adui yako atagongwa, adui yako atagongwa, kama vile Daudi alifanya, alimgonga Goliathi.
Uombewe.
Ninakataa na roho ya kuhangaika na roho ya kusumbuka.
Ishindwe.
Kila daimono iliyokuwa inatesa watu hawa naiponya na kuiangamiza katika jina.
Ishindwe. Ishindwe.
Baba, saidie kila mmoja na aweze kusaidika.
Ndio Yesu saidia.
Katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Pe sadaka nzuri ya makofi. Amen. Keti sina. Bwana Yesu akubariki. Haleluya. Hebu salimia mwenzako, mwambie karibu sana ndani ya helikopta. Msalimie kwa dakika moja na mshuhudie, usikie majina yake, mahali ametoka na kama ameokoka ama hajaokoka. Mshuhudie tu kwa dakika moja, mshuhudie tu kwa dakika moja, mshuhudie tu kwa dakika moja. Hata kama yeye ni marasta, Bwana Yesu anampenda. Haleluya. Na kila mmoja abarikiwe. Amen. Unajua mwaka umeisha. Sijui kama umejua hivyo. Amen. Huu mwaka umeisha. Unabaki masiku sasa. Haleluya. Na kama vile mwaka unaisha hivyo ndivyo mashida yako yote imeisha. Haleluya. Mimi nakwambia ukweli, na nikikwambia hivyo nasema mimi na maana ni neno la kiunabii. Jina la Bwana libarikiwe. Kama vile mwaka unaisha hivyo ndivyo mashida yako yote imeisha. Magonjwa yote imeisha. Katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Najua wakati nilikuwa ninaombea ibada ya siku ya leo usiku, kuna kitu Mungu aliniambia nikuambie na nitakwambia. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi nikikwambia kuwa kitu itatendeka, itatendeka. Na nikikwambia utabarikiwa, utabarikiwa. Nikikwambia adui yako atahama, wewe utaona akihama na mkokoteni. Katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wengi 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 zaidi waliowekwa jeraha na watu. Najua jeraha. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama uko hapa na unaenda kuomba, unasikia umekwasika roho yako kwa ajili ya mtu fulani ameweka jeraha kwa roho yako, nataka Bwana akuponye hiyo jeraha katika jina la Yesu. Haleluya. Maana mara mingi huwa ninasema Mungu hupenda mtu aliye na amani. Na kama hauna amani, imani haiwezi kufanya kazi. Na siku ya leo upokee kipawa cha amani katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna wao watu wengi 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 zaidi, mtu akijaribu kuomba nasikia hawezi, na akiuliza ni nini hawezi kueleza sababu gani, ni kwa ajili ya kuwa anasikia moyo wake umekwasika. Na kama kuna mtu amekukwaza, amekwasa roho yako, siku ya leo nataka kumsamehe na uangalie mbele. Sitaki ufuke mwaka na mambo mazito kwa roho yako. Haleluya. Nataka ukianza mwaka uanze na mambo mapya. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama kuna kitu nasikia imekwasa roho yako, hiyo ni jeraha. Una jeraha kwa roho yako. Ni mtu alikukoni, ni mtu aliyepotea na pesa yako, ni mtu aliyekudanganya, ni mtu aliyekunenea maneno mabaya. Siku ya leo Yesu anasema, "Njooni kwangu enyi wenye kulemewa na mizigo mizito, atupumzishe." Haleluya. Kama wataka kubarikiwa, usiwe mtu wa kubeba mambo ya watu, we mwenyewe uko na mambo yako. Haleluya. Na ukisoma katika kitabu cha Yeremia 30 mstari wa 17. Haleluya. Ni lazima ushughulikiwe na Roho wa Mungu. Shikilia kifua yako, sema, "Ni lazima nishughulikiwe na Roho wa Mungu." Katika jina la Yesu.
Ninasoma Yeremia 30 mstari wake ni
17.
17. Maana nitakurudisha afya Nami nitakuponya majeraha yako, asema Bwana, kwa sababu amekuita mwenye kutupwa, akasema.
Amen, amen, amen. Mstari wa 17 Biblia inasema maana nitakurudishia afya. Haleluya. Maana nitakurudishia nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana. Haleluya. Nitakuponya jeraha zako, asema nani? Okay. Anasema nitakuponya jeraha zako. Okay. Hebu angalia hapa. For example, mfano, simama mama. Yes, simama. Huyu dada, unaona hao wadada wawili, jina la Bwana libarikiwe. Huyu ametoka kule, ametoka, amempata huyu na huyu amemkosea nani? Huyu sasa, na huyu amekuja kukutana na mgani? Amekuja kukutana na huyu dada. Vile amekuja kukutana sasa, huyu tayari amemkosea huyu na huyu amekuja kuongea na mgani? Sasa huyu wakienda kuongea wapitana kwa maneno. Sasa huyu amwase huyu kama amemtusi, amemwongelesha mabaya, alafu huyu aende. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ni nani mwenye kukosewa? Nani amekosea mwingine? Ni huyu amekosea. Sasa huyu amekuja kuongea na mgani? Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wapitane kwa maneno, alafu huyu abaki kama wamekosana, lakini huyu tayari amekosea huyu, alafu huyu aende, lakini amebaki amemwasa huyu kama amekasirika. Sasa huyu wakati ule ameenda, huyu dada anaombaga Mungu, anaamini kuna Mungu, lakini amekosa, kuna mtu amemkosa, amemkwasa kwa roho ya. Sasa yeye ameenda. Sasa huyu akibaki atabaki kama roho yake ni msema, na yule mama fulani kwa nini amenitendea kitu fulani? Sasa hata akijaribu kuomba atakuwa anasikia uzito fulani kwa roho yake, ambaye huyu ndiye amekuja akamkosa akamwongelesha vibaya. Sasa hiyo tayari itakuwa ni jeraha kwa roho ya. Sasa huyu hata akitafuta uhusiano mwema na roho wa Mungu wakati huo, roho wa Mungu, maana roho wa Mungu hapendi hasira. Jina la Bwana libarikiwe. Kama wataka roho wa Mungu akuhudumie, akuwe pamoja na wewe, ondoa hasira. Na ndipo sasa Bwana anasema kwa maana nitakuponya jeraha zako. Ni zako. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa huyu ndiye alikuja akaongelesha uvibaya. Si alienda? Huyu kule alienda, yeye hata hashughuliki na hiyo. Na ndio unaona watu wengi wanasumbua nyinyi mahali mnaishi. Mtu anakuongelesha kitu kibaya, anaingia kwa nyumba, anaanza kuweka movie, anacheka, wewe unalia. Wewe ndio umebaki na jeraha. Na jeraha. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio unaona watu wengine mtu anakuja na kuongelesha vile anataka, alafu wewe unabaki ukilia, hey, amesema ponya jeraha yako. Ndio Bwana naye ashuke akusaidie. Jina si ati sisi hatupitii mambo mazito, tunapitia mambo mazito. Watu hata wanakuja saa zingine ukipita kwa barabara unasikia sema na huyu helicopter, unasikia watu, yani mtu anaongea, lakini kwa vile mimi ninajua anataka kuniweka jeraha, mimi naambia Bwana rudishie hiyo jeraha zake. Mimi sitaki jeraha kwa roho yangu. Na Bwana libarikiwe. Na Mungu ananihudumia usiku na mchana. Ponya jeraha yako dada yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama siku ya leo kuna mambo unasikia mambo mazito, pengine ni mtu amekuongelesha, mtu alisema, hiyo yote siku ya leo nataka tuitume kusimu. Tuitume wapi? Na kama hutaki tuitume kusimu, turudishie mwenye kukuletea hiyo mawazo mengi. Ndio wewe uweze kuendelea mbele kwa jina la Yesu. Ndiposa Isaya anasema msiangalie mambo ya kwanza wala msiyatafakari. Msiangalie mambo ya kwanza wala msifanye nini? Msiyatafakari. Angalieni mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nimesawahi kuona mtu anakaa na jeraha kwa roho yake. Hata akijaribu kuomba nasikia hataki kuomba. Mwishowe anachukua kamba anakwenda kujinyonga. Ama anakwenda kwa duka ananunua dawa ya panya. Akunywe dawa ya panya na yeye si panya. Hiyo ni shida. Hiyo ni shida kubwa ambayo iko na watu wengi. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndiposa Bwana anasema ya kuwa nitakurudishia afya na nitakuponya jeraha zako, asema Bwana. Asema Bwana, si mwingine anasema, ni Bwana anasema. Si Bwana akuponye jeraha siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Kama kuna jeraha kwa maisha yako, Bwana aiponye siku ya leo. Hata kama ni kitu ulitendewa na nti yako, Bwana akuponye siku ya leo. Na tukona wao watu wengi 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 zaidi. Sana sana ukiangalia mwenye alikuleta Nairobi. Mtu analetwa na mtu wa familia zao, unamkuja na mtu Nairobi, mnakuja na yeye na akikutoa Nairobi anakuja kukusaidia.
Akifika mahali mtu anakutupania mikono na anakuwa akusaidia. Sasa na wewe ukibaki unasema sasa ni kwa nini? Sasa ile kitu kinaishi kukusumbua, na hiyo kitu kinaweza kuzuia wewe kubarikiwa. Kinaweza kuzuia. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo kitu kinaweza kuzuia wewe kubarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kushinda ukisema auntie alifanya, wachane na watu. Wewe mtazama Bwana. Usiangalie mambo ya kwanza wala usiyatafakari. Tazama nikitenda jambo jipya. Ni Bwana anasema. Usiangalie mambo ya kwanza, ile mambo mlitendewa jana na wale mnafanya kazi na wao. Hiyo siku nataka uiondoe kwa mawazo yako. Alafu niombe Bwana uone ikifika saa 4 kitu gani atakutendea. Uone ikifika saa 4 kitu gani atakutendea. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio naona mtu anasema yaani nakaa roho yake ni mzito, anasema kwa nini aliongea? Na pengine hata mwenye aliongea hivyo, aliongea na akada shughuli zake. Wewe ukabaki na stress mingi, unasikia sasa hata naweza kusimama katikati ya barabara nipate nigongwe na gari. Hapana. Ponya jeraha hiyo iko kwa roho yako siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu kwanza msalimie mwenzako na mwambie nimekusamea katika jina la Yesu. Sema amen. Unajua ukiwa ambaye haujabeba mambo mengi kwa roho yako, hapo ndipo Bwana anakuja na anatenda. Posa wewe mwenyewe anasema njooni kwangu enyi wenye kulemewa na mizigo mizito, niwapumzishe. Wataka kupumzika siku ya leo? Ile mizigo yo, ile mambo yote umebeba kwa mawazo yako, ati unasema jirani alisema, jirani, usije ukawa kama ule mtu ambaye alikaa karibu na mahali watu walikuwa wanatendewa miujiza, na yeye alikaa miaka 38 bila kutendewa. Bila kutendewa. Katika kitabu cha Yohana 5, mtu mmoja Biblia inasema alikuwa kiwete, alikaa karibu na kisima miaka 38. Na Biblia inasema kila mwaka malaika alikuwa anashuka mara moja kutakasa maji. Watu kutoka mbalimbali, kutoka Jerusalem na wapi, walikuja pale karibu na kile kisima kuleta wagonjwa wao, na kila mmoja akimleta mgonjwa wake, wakati malaika anashuka na kutakasa maji, mtu akichota alikuwa anapona. Lakini mtu huyo ako katika kitabu cha Yohana 5 alikaa pale miaka 38, alikaa bila kupata muujiza wake, na wengine walikuja na wakapata. Sababu gani? Kila wakati anasema malaika anaposhuka na kutakasa maji, kuna mwingine husimama mbele yake anamzuia asishote maji. Anasema vile, anasema yeye mwenyewe, anasema kila wakati malaika akishuka na kutakasa maji, kuna mwingine husimama mbele yangu anazuia nisishote maji. Mambo ya watu. Na Yesu alipokuja akamuuliza yule mtu, wataka kupona? Akasema nimetaka sana kupona, lakini kuna mtu, kuna mwingine. Yaani mambo tu ya watu, yeye anafikiria tu, haoni ni nani anayezungumza na yeye. Ni kama saa zingine nakuhudumia hapo, ninakuuliza sasa, wataka Mungu akutendee nini? Unasema, mimi ninataka sana kutendewa, lakini nyanya yangu alilaani. Alilaani nini? Mungu ana uwezo kuliko nyanya yako. Ana uwezo kuliko mganga. Ana uwezo kuliko jirani. Sema amen. Hiyo jeraha, na kama uko hapa na kuna mtu aliyekuweka jeraha wewe, awe ni mchawi ama ni mganga, achukue jeraha zake, haasiriwe, ubarikiwe kwa jina la Yesu. Sema amen. Watu wengi tumekosa kubarikiwa kwa ajili ya hizi tu jeraha ambazo ziko kwa roho zetu. Unasema mimi, unajua baba yangu hakuwa ananipenda, mama ndiye alikuwa amenipenda kidogo, baba hakuwa. Kwanza nikwambie, ukiingia ndani ya helikopta ya kale sahau. Ya kale sahau. Ya kale. Na ndio unaona wale wote wanaoingia katika kisima hiki cha helikopta, tangu anza kuingia hapa, hata majirani wameanza kukuogopa. Hujaona hivyo? Hata watu siku hizi hawaongei habari zako. Unajua ni kwa nini? Ukiingia hapa kwa hii kisima kiitwa helicopter, hali yako na mambo yako inabadilika. Kwanza nikiombea wewe, kwanza nikiombea wewe, kama vile mwaka unapita, hivyo ndivyo mashida yako itapita kwa jina la Yesu. Laana yote itapita kwa jina la Yesu. Na kama una jeraha kwa roho yako, Bwana aponye jeraha yako. Sema amen. Na siku ya leo nataka niombee tu wewe, na nikiombea wewe siku ya leo, kama kuna mtu aliyeweka nyinyi jeraha, akaja kwa boma yenu akalaani nyinyi, akasema hamtafaulu, hamtaendelea, na kila waombaji ambao wameingia huko, hakuna yule ameweza kuondoa hiyo jeraha. Leo nitaiondoa. Hata kama hautaki nitaiondoa. Hiyo jeraha nitaiondoa. Jeraha la ukimwi nitaiondoa. Jeraha la kansa nitaiondoa. Kila jeraha ambayo imekuwa kwenu, ninasema itaondolewa cha lazima. Sema amen. Ni Bwana anasema, kwa maana nitakuondolea jeraha, asema Bwana. Nitakuponya. Kuponya na kuondoa ni sawa.
Haleluya. Hawezi kuishi ukihangaika na ni mtu aliyeweka wewe jeraha. Kuna watu huchukua pesa za watu. Mtu anakuja kwako anajifanya na shida, anakwambia, nisaidie. Unaingia kwa mfuko unatoa kama 200. Anachukua ile pesa yako anapeleka kwa mganga. Anasema mwenye kutoa hii pesa afilisike. Anaweka wewe jeraha. Haukuwa na jeraha. Ukipatana na yeye unakuwa na jeraha. Aliyekuweka jeraha achukue jeraha yake, achilie wewe uendelee. Katika jina la Yesu. Haleluya. Na ndiposa Yeremia anasema kwa maana nitakurudishia afya nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana. Haleluya. Msitoke hapa vile mliingia katika jina la Yesu. Usitoke hapa vile uliingia hapa kwa jina la Yesu. Kama una jeraha uponywe hiyo jeraha. Kama ni jeraha umewekwa na mume wako uponywe saa hii, asema Bwana. Kwa maana nitakuponya jeraha zako, asema Bwana. Si mkitoka pale mwende na muinuliwe. Haleluya. Haleluya. Maana hiyo ndio kazi ya waganga na wachawi, kuweka watu jeraha kwa maisha yao. Ukija Nairobi ulikuwa na plani za kufanya mambo fulani, lakini ulipokuja ile kitu ilipotea. Kuna mtu aliyeweka wewe jeraha. Jeraha ni mbaya sana. Jeraha kwa maisha mtu ni mbaya sana. Ni mbaya sana, nakwambia dada yako. Ni mbaya sana. Haleluya. Baba yangu aliishi kuhubiri. Na hatukuona mtu akija kwetu kutubariki, lakini tulisikia watu wakishuhudia wanatendewa. Lakini aliishi kuomba na watu wale hufuga maono ya watu. Aliishi kuombea watu. Nikiamka asubuhi nikiwa kijana mdogo, niliishi kukutana na watu asubuhi na mapema wamelala kwetu. Ndio akiamka mzee akiamka asubuhi awahudumie. Wengine wanalala nje, manake nyumba yetu haikuwa kubwa. Na mtu mmoja akamwambia baba yangu, kazi unayofanya ninaona ni kazi mzuri, lakini matunda kupatana nao ni gumu. Na ndio kila saa nikihubiri nasikia ninasema, kama walisumbua baba yangu hawatanisumbua mimi. Kuna sababu ile, kuna ile kitu inafanya niseme hivyo, maana nilijua. Na mimi hakuna mtu anaweza kulaani mimi. Na kama hakuna mtu anaweza kunilaani, nyinyi wote ninaombea, kama kuna mtu asaikuweka wewe jeraha, ngoja utaona kitu gani nitamtendekea katika jina la Yesu. Kama ulienda kwa mtu akuombee, badala ya kukuombea mazuri akaweka wewe jeraha, uliingia huko bila shida, ukatoka na shida. Jeraha aliyekuweka, jeraha aliyekuweka, apende asipende, atachukua jeraha yake. Jeraha aliyekuweka, apende asipende, atachukua jeraha yake. Kwa maana Biblia inasema nitakuponya jeraha zako, asema Bwana. Sema amen. Ninakwambia hata kama umeingia hapa na ukimwi, Biblia inasema nitakuponya jeraha zako, asema Bwana. Hiyo ukimwi inaponywa kwa jina la Yesu. Ukimwi ni jeraha na leo inaponywa kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwa maana nitakuponya jeraha zako, asema Bwana. Haleluya. Sema sitatoka hapa vile niliingia katika jina la Yesu. Sema amen. Ule mtu alimwambia kupata matunda itakuwa ni vigumu sana. Na nilipokuwa nimeanza kuhudumu, ule mtu akaja. Alipokuja, sasa ile nilikuwa na kanisa Kayole. Alipokuwa amekaa chini, kawa akiangalia, akamuuliza ndugu yangu mkubwa, huyu Wahome alitokana na wapi? Na wakati nilikuwa tunahubiri na baba yako, sikumjua. Huyo ndugu wangu akamwambia, unajua saa zingine Mungu, mambo ya Mungu huwezi kujua. Akamwambia ndugu yangu, huyu mtu akuja nimbariki. Ndugu yangu nikamwambia, mimi siwezi kubarikiwa na mtu, nibarikiwa na Mungu. Maana nilijua anataka kujifanya ni kunibariki anilaani. Sema amen. Alitaka kuniweka jeraha. Na mimi nikamwambia Bwana, huyu mtu mimi asiniletee jeraha zake. Akae na jeraha zake katika jina la Yesu. Uzuri wa Mungu wetu ameweka ujumbe huu ndani yangu ili mkienda sikukuu nyumbani, kama kuna mtu amepanga kuweka we jeraha, anataka ukiingia sikukuu aweke we jeraha, aweke kitu kwa chakula. Ukikula ile chakula ukuwe na ugonjwa wa tumbo, arushiwe majini, arushiwe uchawi. Nikiombea wewe, kila jeraha haitakuja kwako. Kila silaha itakayeinuliwa kinyume na wewe haitafaulu katika jina la Yesu. Sema amen. Jeraha ni mbaya sana. Mimi nakwambia ukweli. Watu wengi wanaishi na shida Nairobi hii, kusuguka, kusubuka.
Unatafuta kazi, mtu anakuja leo anapata kazi, wewe umeishi kwenda hapo kwa hiyo gate, hey, na makaratasi, anaweza, unaimba anaweza, mwingine anaingia, Bwana anamsaidia, wewe unabaki na anaweza, anaweza. Kwa kuwa una jeraha ya umaskini, una jeraha ya taabu, una jeraha ya madeni, hawezi kupata kazi kwa kuwa kuna mtu aliyeweka wewe jeraha. Kumbe wanaweza kuweka wewe jeraha, uishi kuhangaika na kusumbuka, uishi kuteseka na kutoendelea. Wanaweza kuweka wewe jeraha, kumbe wanaweza kuweka wewe maisha yako jeraha, uishi kupata mwanaume akuoa wewe, kisa kutana na wewe siku mbili tatu, anatoka tu kama mtu ameenda haja na harudi. Sababu gani? Waliweka wewe jeraha. Hizi jeraha ni mbaya sana. Kama uko hapa na ulizaliwa na jeraha, kuna mtu aliyelaani mama yako alipokuwa mjamzito, alipokuwa na mimba, akasema na mtoto atakayezaliwa asije akafaulu, akaweka wewe jeraha. Manake nimejua watu walioweka wengine jeraha. Kama kuna mtu aliyeweka wewe jeraha, karani wewe, karani maisha yako, nataka hiyo jeraha iponywe siku ya leo. Ponywe siku ya leo katika jina la Yesu. Ni shida kubwa sana. Na nikiomba Bwana siku ya leo kuna jambo nitamwambia, asikubali mvuke mwaka na majeraha katika jina la Yesu. Msivuke mwaka na jeraha wewe. Kama una jeraha kwa maisha yako, jeraha ya aina yote, iwe ni ya ugonjwa, iwe ni ya laana, ni ya tabu, kudharauliwa, kushukiwa, usivuke mwaka na hiyo jeraha katika jina la Yesu. Ninajua kuwa Bwana unisikia. Bwana, ninajua Bwana unisikia. Ninaona, nimesikia mtu akishuhudia akisema nilikuwa na jeraha ilikuwa inanisumbua. Kila mahali nikienda watu wananishukia. Kila mahali nikienda watu walikuwa wananidharau. Lakini ulipohubiri ujumbe ule wa jeraha, ile jeraha naona iliondoka. Maana walionitenga walinitafuta. Walionishukia walinitafuta. Asante kwa Mungu. Asante kwa Mungu. Asante kwa Mungu. Asante kwa uwezo wake. Naona mtu aliye na jeraha kwa tumbo yake, mchana anakuwa mzima, usiku ukifika wewe mtu anaanza kuumwa na tumbo. Naona ni jeraha walioweka kwa tumbo yako, wakasema hautalala na amani. Muona mtu aliyewekwa jeraha. Jeraha ni mbaya sana. Asante kwa Mungu. Naona mkono wa kiume wa Baba. Uona mkono wa kiume wa Baba ukishuka mahali hapa kwa ajili ya wale waliowekwa jeraha. Muona mtu akiingia, na mtu alikuja kwake akijifanya kuwa wanaweza wakapendana. Kumbe yule mtu alikuwa na ukimwi, akaja kwako. Kwa vile wewe ulitaka mtu, ulitaka mkoe urafiki na yeye, manake tayari kuonyesha kweli mwaweza kuwa marafiki wazuri. Lakini yule mtu alikuwa na ukimwi ndani yake, kaweka wewe jeraha. Jeraha ya ukimwi ni mbaya sana. Inaonekana maisha yako ni kama imegonga ukuta. Maana mtu aliyekuja kwako aliambukiza wewe ukimwi. Aliweka wewe jeraha. Jeraha. Ukawa hauna afya. Posa Biblia inasema nitakurudishia afya yako, asema Bwana. Baba Mungu wangu. Namuona mtu aliye na jeraha. Jeraha anasema, kumbe na mtu alikuwa na ukimwi. Alitaka tu kuniua. Alitaka tu kunimaliza. Ukiwa katika kiti chako cha enzi, kumbuke wana helikopta. Ukiwa katika kiti chako cha enzi, wakumbuke watu hawa. Ewe Jehova Rika, ewe Jehova Misi, na mkisaidika nyinyi, mnikumbuke mimi. Manake leo Mungu wangu atawamalizia shida iliyowatesa miaka mingi. Iliyowatesa miaka mingi. Shida iliyowatesa miaka mingi. Haukuzaliwa na shida. Haukuzaliwa na matatizo. Inaonekana ni jeraha uliowekwa na mtu. Na kila mwombaji umeenda kwake. Wengi wanasema umefungwa, umerogwa, umelaaniwa. Hakuna yule amefunuliwa ya kuwa ni jeraha inayokutesa. Hakuna. Aliposa unaona unaombewa siku mbili tatu, mambo inakuwa sawa, kisha inarudi vile ilikuwa. Sikupenda kwao, kwa wale unaenda kwa wao. Ninaona ni jeraha uliowekwa. Jeraha ni mbaya sana. Jeraha ya ukimwi ni mbaya. Jeraha ya laana ni mbaya. Jeraha ya maombi mabaya ni mbaya. Jeraha ya uchawi ni mbaya sana. Kristo ushuke siku ya leo. Asante kwa kiti uliokalia cha enzi. Mchawi hawezi kufika hapo. Asante kwa kiti uliokalia cha enzi. Asante kwa kiti chako cha enzi. Mganga hawezi kufika hapo.
Mahali uliokalia ninapaona ni mahali palio na nguvu nyingi. Asante kwa Mungu. Yesu, Yesu ukakubaliana na mtumishi wako Thomas Wahome, ukasaidia watu wake, ukawasaidia watu hawa, ukawasaidia. Kwa dakika hii chache niko mbele zako Bwana, na kuomba usaidie watu wako. Watu wote wapige magoti, watu wote wapige magoti. Mwana mtu aliyesumbuliwa na jeraha sana, mwana mtu, watu wote wainue mikono. Nataka kumsihi Bwana kwa ajili ya maisha yenu. Usiombe, inua tu mikono yako. Asante Mfalme kwa umekalia kiti chako cha enzi. Asante kwa nguvu zilizokuzingira pale. Mchawi hawezi kufika pale. Waweza ukagusa watu hawa, waweza kubaliana nami mtumishi wako Bwana Thomas Wahome anakulilia siku ya leo. Waweza ukagusa watu hawa, kuondolea jeraha zote waliowekwa na mwovu Ibilisi, waliowekwa na mwovu Baba. Baba nakuita, kila mtu anaanza kumuita Bwana sasa. Jeraha uliowekwa, jeraha uliowekwa, malaika ninamwona akishuka. Nimeshanena na malaika 38 sasa hivi wanashuka hapa kwa ajili ya kutatua shida yako, kwa ajili ya kutatua shida yako, kwa ajili ya kutatua shida zako, shida zako za nyumba yako, shida zako za kikazi, shida zako za mwili wako, jeraha uliowekwa. Bwana ninamwona akishuka, miujiza inatendeka, makuu inaonekana, na kila jeraha uliowekwa na Ibilisi, na kila jeraha uliowekwa na wachawi, uliowekwa na waganga, kila jeraha, kila jeraha, kila jeraha, kila jeraha, kila jeraha uliowekwa na mwovu Ibilisi, uliowekwa na mwovu Ibilisi, uliowekwa na mwovu Ibilisi. Asante kwa uwezo na mamlaka, asante kwa nguvu zako. Namuona Baba katika kiti chake cha enzi, mahali mchawi hawezi kufika pale, mahali mganga hawezi kufika pale, mahali mchawi hawezi kufika pale, mahali mchawi hawezi kufika pale. Wanaweza kufika Mombasa, wanaweza kufika Kitui, wanaweza kufika Kisii, lakini katika kiti cha Baba hawezi kupeleka fitina yao pale. Asante kwa uwezo wako Baba, asante kwa uwezo wako, asante kwa nguvu zako. Ewe Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, uliyekuwa na Israeli, gusa watu wako, gusa watu wako. Kubaliana na mimi kwa ombi ninaoomba. Baba, wasaidie watu wangu, wasaidie watu hawa kama vile ulinisaidia nilipokuwa na shida. Baba, uwasaidie, wasaidie. Mungu uliyeniita ukanitoa kwa kazi niliyokuwa nafanya, kazi ambayo ilikuwa haina mshahara. Wasaidie watu hawa, waondolee jeraha waliokuwa nazo kwa maisha yao. Mtu huyu mgonjwa wa tumbo, ponya mwana wa Mungu. Jeraha zote waliowekwa, Kristo waondolee na urudishe afya yao, afya kwa biashara, afya kwa maisha yao, afya kwa biashara zao, afya kwa maisha yao, warudishie siku ya leo. Asante kwa mamlaka, asante kwa uwezo ulionipa, na kushukuru na kukuinua katika jina la Yesu na mwana kuamini. Pesa sadaka nzuri ya makofi. Mbona sister mwenye ako pale?
Hakuna, mimi sijui.
Yes. Kuja dada yangu. Kuja, huyu ako hapa ako na kama kala ka jacket kangu navaa Saturday. Yes. Hiyo ni ya makofi. Ambale ya leo kuna shida uko nao, ukikaa unasikia macho yako kama iko na vumbi.
Mzuri sana.
Na ukikaa unakaa unaumwa na mgongo. Na naona uko na huzuni kwa ajili ya mume.
Na maisha.
Yeah.
Hata maisha.
Yes.
Eh.
Na mume?
Mume ako lakini hatusikizani.
Kwa nini? Na ule mtoto wa kijana?
Maana Eh.
Anaitwa nani?
Mwangi.
Si ni yule? Yes, nitakuombea. Kwa vile inaonekana nikaa katika boma yenu mahali umezaliwa huwa hamuelewani.
Hatuelewani hata kidogo.
Na hakuna yule mtu anajisaidia.
Eh.
Jerry ni nani? Nataka nikuombee kwa ajili ya ndoa na nimwombee mtoto wako.
Rafiki yangu. Eh.
Kwa vile ukija ukasema ombee mambo ya kazi.
Hata pesa ya kulipa shule nimeshindwa.
Utapata?
Amen.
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 Nikiombea wewe, miujiza inakwenda kutendeka kwa maisha yako.
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Unataka Kristo kutendeni siku ya leo.
Anibariki.
Namuona ndugu yuko hapo ako na t-shirt, kuja ndugu yangu. Urenda kaja wewe kiratu. Warega kwa na nini ki? Dada uko na jacket kama ile yangu. Mmekataa kuongea na mimi. Habari ya leo?
Nzuri, nzuri.
Ya, ninaona kila kitu najaribu Unajaribu sana kufanya kazi kwa bidii, lakini pesa unapopata kwa mikono yako zinatawanyika.
Ndio.
Na umekuwa na hii shida ya kuumwa na miguu na kuguruma tumbo, na naona kukosana kwako na baba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kitu gani mlikosania?
Alikataa kunisomesha.
Yeah?
Alikataa kunisomesha.
Waweza kumsamehe ndio hiyo jeraha iweze kuondoka ndani yako?
Naweza kumsamea.
Maanake ninaona baraka mbele yako.
Amen.
Sawa sawa? Na kuna shida ambayo imekuwa ikitesa, ukikaa unasikia kama kitu imekukalia kwa kichwa.
Ndio.
Na naona ukisumbuka kwa ajili ya mke na hawa watoto wawili.
Ndio.
Kitu gani amfanya?
Ni kuongea tu shida ya hawa watoto.
Yes, habari ya leo.
Mzuri.
Yes, baiskeli ilifanya nini?
Baiskeli.
Yes, baiskeli, baiskeli.
Baiskeli ilifanya nini?
Baiskeli. Kila mmoja ni mkono wake.
Labda zamani.
Nani alikuwa anashikwa na malaria ya kichwa?
Ni mamangu.
Ako wapi?
Ako nyumbani.
Una pesa yake?
Ah, sina.
Nitamwombea na nikuombea mwenyewe, manake kila mahali unaenda watu wanakusukia tu hivyo bure.
Unajua baskeli? Unajua baskeli?
Eh.
Na umekuwa na shida ya kuumwa na kifua.
Eh.
Shida ama kitu ilileta kelele juu ya baskeli.
Na shida na unakaa unasikia kitu na kukatakata hapo chini ya tumbo.
Eh.
Na ninaona nikaa kitu ulitendewa na mwanaume na kana subua mawazo.
Fungua akili yako vizuri.
Eh.
Kitu gani anifanyia wewe?
Alikuja akaniambia nimpee pesa akaenda nazo.
Fanya nini baskeli?
Ngapi?
Ilikuwa 10,000.
Bwana kuja 10,000.
Yes.
Na ule mtoto wa msichana?
Eh?
Ule mtoto wa msichana mwenye ulisema ombewe.
Eh.
Anaitwa nani?
Anaitwa Jackie.
Una picha yake?
Ah, sina.
Sasa niombewe, ninaona pesa nyingi ukisipata. Usikuwe na wasiwasi.
Asante.
Ya, kuna safari umekuwa ukitaka kwenda.
Ndio.
Ni safari ya kwenda wapi?
Nyumbani.
Bwana akufungulie mlango. Kwa vile ukikaa, kuna vile ukikaa unasikia kitu ambaye inakufinya kwa bega.
Si ndio?
Na hii shida ingine ni kukaa ukiumwa na miguu.
Kitu yote kuhusu baskeli, si
Ndio.
Na hayo shida ya miguu inaonekana imeshika watu wawili kwa boma.
lazima wewe kwa anko yako. Yaani
Ndio.
Nani mwingine?
Babangu.
Wewe ndiye nitaombea. Sawa sawa?
Amen.
Kwa hivyo wakati nitakuwa ninaomba utasikia miguu yako, kwa vile unakaa unasumbuka kwa ajili ya kazi sana.
niaba ya familia.
Amen.
Kwa ajili ya kazi.
Ndio.
Unataka kazi gani?
Bado ninasoma.
Ye, kuja. Naona unasumbuka kwa ajili ya kazi.
Ndio.
Baba, na ni katika jina la Yesu. Enda upige magoti pale nikuje. Kwa ya barua.
Yeah.
Yes, ni barua nini?
Barua ilikuwa ya bibi yangu.
Ako wapi?
Ndio.
Yes, kuja. Habari ya leo.
Nzuri.
Sema.
Kuna barua tulikuja hapa wiki iliyopita, lakini ulisema hiyo mambo ya barua, anajua.
Bwana mwenye nilikuwa nimeolewa naye wa kwanza alikuwa anapenda kuniandikia mabarua akiniambia akipelekea wazazi wangu.
Yes. Yes.
Sasa wakisema ati mimi ni mbaya, wakinitusi tu kwa hiyo barua.
Bwana asimame na wewe. Na jeraha inayotokana na barua hiyo uondoe mkono yako.
Amen. Amen.
Kwa vile unaonekana umekuwa na hii problem ya kuhema na mguu wako mmoja unakuwa unakuumia hapo kwa joint.
Ndio.
Na naona nasumbuka kwa ajili ya mambo ya mtoto.
Ndio, niko na mtoto nimemwacha na mamangu.
Unasemaje ndugu yangu?
Mimi nataka mtoto akuje.
Unataka mtoto akuje?
Yeah.
Na wewe unasemaje?
Pia nataka akuje tukae naye.
Na wewe umekubali?
Mimi nilikubali kitambo.
Na wewe?
Ndio, nimekubali.
Yes. Basi endeni pale niwapigie, mpige magoti nikiwaombea. Si mlisema muombee mambo ya kazi? Yes. Yes, habari ya leo. We sister, nani ufura miguu?
Sister yangu Mildred.
Anaitwa nani? Yes, nitamwombea na nikuombee mwenyewe. Sawa sawa?
Ndio. Amen.
Una ile course ya salon.
Hapana, anafanya hotel management.
Haya, piga magoti hapa nikuje nikuombee. Maisha yako imekuwa magumu.
Kweli.
Yes, manake kila kitu kijaribu kienda kaa kufaulu, kitu inatokea.
Eh. Ni kweli.
Inakuwa ifaulu.
Ni kweli.
Na nikawa nasumbuka mawazo kwa ajili ya wanaume wawili.
Ni kweli.
Ya, mmoja anaitwa nani?
Anaitwa Jeff.
Jeff. Na huyu mwingine
Anaitwa Jonah.
ni mgani ukiona roho yako inaanza kududa?
Jeff.
Ya, kuja. Jeff ndio ukiona roho yako inaduda?
Eh.
Yes. Unataka nimwambiaje?
Umwombee.
Yes, nitamwombea na nikuombea kwa ajili ya hiyo shida ya tumbo. Na unakaa unakada miguu.
Eh, kweli.
Na kuna safari ya ndege.
Dubai.
Yes.
Nataka kwenda lini?
Mwezi wa 3.
Mwezi wa 3.
Mm.
Hiyo nitaombea na itafaulu.
Amen.
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Amen.
Mama ako wapi?
Alikufa.
Yes, Bwana asimame na wewe. Sawa sawa?
Amen. Amen.
Lakini vizuri sasa, kwa vile mkipatana na mtu haikai, mnakaa ule mtu unapenda sana ndio amkagi naye sana.
Mm. Mm, kweli.
Na naona sikupenda kwako, lakini nikiombea wewe mambo yako itafaulu.
Amen.
Mungu aliyenionyesha safari ya ndege amesema atakusaidia.
Amen.
Amen.
Sasa Enda piga kila mmoja inue mkono wake na useme amen.
Amen. Amen.
Naona nasumbuka mawazo kwa ajili ya deni. Deni. Yes, ni deni ya nini? Deni.
Deni ya nini?
Ya vitu zingine nilikuwa nimechukua.
Yeah.
Ya vitu nilikuwa nimechukua za biashara.
Eh.
Alafu nikakosa kulipa.
Kila mmoja inue mkono wake na useme amen.
Amen.
Eh? Nimuuliza kitu lakini nimemwangalia. Baba, uguse watu wako
Guza Yesu.
na waponye jeraha siku ya leo.
Amen.
Jeraha kwa maisha yao.
Yes.
Waponye siku ya leo.
So.
Usiwaashirie Bwana.
Ndio Bwana.
Usiwaashirie watu hawa.
Ndio Bwana.
Watu wakitoka mahali hapa.
Ndio.
Yes.
Wakutane na baraka zao.
Amen.
Kila mmoja elekeze mkono hapa tuweze kuombea wapendwa hawa. Elekeza mkono wako hapa niweze kuombea wapendwa hawa, na kila mmoja aseme amen.
Amen.
Semeni Bwana Yesu, tunakupenda.
Bwana Yesu, Tunakupenda.
Bwana Yesu, futa majina yetu kwa kitabu cha mauti.
Bwana Yesu, vuta majina yetu kwa kitabu cha mauti.
Andika majina yetu
Andika majina yetu kwa kitabu cha uzima.
cha uzima. Tubariki na tuinue kwa kuwa unaweza.
Tutubariki na utuinue kwa kunaweza.
Baba, na ni katika jina la Yesu ninaomba ya kuwa uguse watu wako, uwasaidie na wasaidike.
Yes.
Lama shetani na mapepo ambayo ilikuwa inatesa watu hawa kwa sio kuendelea na kwa sio kufaulu.
Yes.
Yale na kabisa na kwa nivile juu ya kwako Creator.
Yes.
Baba, wasaidie watu wanaweza kusaidika.
Wasaidie Yesu.
Wafungulie milango, panulie mipaka.
Wafungulie.
Na kuanzia dakika na masaa haya.
Yes.
Baraka zako na ushindi uonekane kwa maisha yao.
Yes.
Vile vyote walikuwa wanahitaji na kutamani.
Yes.
Kristo na kawatendee.
Watendee.
Kristo na kawatendee.
Watendee.
Juu ya kwako na kustadi wa roho.
Yes.
Under and control.
Yes.
Wasa ukuna mjisi katendeke.
Yes.
Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini.
Amen.
Na kila mmoja anasema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kila, simama. Kuna kitu kuduka kwa miguu kule chini.
Mm.
Yeah?
Eh.
Unasikia kama nini?
Hiyo kitu imenisumbua mpaka tumeenda nyumbani.
Baba, na ni katika jina la Yesu ninakataa na uchawi wa kuruka na miguu.
Yeah, shindwe.
Pepo ambaye dada huyu alikuwa ameruhusiwa lihangaike na kosa mwelekeo.
Yes.
Yeye angamiza na kwa niferi juu ya kwako kileta.
Yes.
Baba, msaidie na hasa kusaidika. Na kuanzia dakika na masaa.
Saidie Yesu. Yes.
Kila roho ya uchawi na irisi.
Yes.
Na kutuma kuanzia dakika hii iangamizwe na nguvu za Roho Mtakatifu.
Yes.
Juu ya kwako na juu ya kwa mbinguni.
Yes.
Katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Na kuna kijana nimeonyeshwa na kaa kusanganyikiwa.
Eh.
Anaitwa nani?
Anaitwa Charles.
Na kuna vile ukikaa unasikia kitu ina guruma kwa masikio. Usiku.
Hata leo nikikuja.
Yes. Hiyo kitu imepotea.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Get na ubarikiwe. Kuja. Leta mikono. Yes. Kuna vile ukikaa unasikia tu vitu tunakutabaa kwa uso wako.
Ni ukweli.
Na usiku ninaona unaota na mto.
Ni ukweli.
Yeah, hii ni mambo mazito unapitia.
Ni kweli.
Na kuna hii vile ulikuwa unakaa kuna wakati ulikuwa unapanga nguo kwa bedroom ukasikia kujua.
Ni ukweli, nilikuwa nasikia kitu inatoka kwa kifua inapanda, sasa nikashindwa hii ni maisha gani?
Yes. Yeah. Kila mmoja elekeze mkono wake hapa na useme amen.
Amen.
Na naonyesha na Roho Mungu kuna mtu ameingia hapa na ameota kama anakusanya matabara. Na anaonekana ako na kasi na nikaa kuna na anaonekana ako na kasi na nikaa kuna kisirani inatokea kwa kasi yake. Na roho maskini ukifuata yeye matabara shinde pepo.
Kuja mbele.
Ako hapa.
Kuja mbele kama uko hapa.
Baba, kila mmoja elekeze mkono wake hapa na useme amen.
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 Baba, na ni katika jina la Yesu na kutukuza, kukuinua na kukuabudu.
Amen.
Baba, msaidie dada huyu na kumwondolea magonjwa yote na mateso. Kila roho iliyomtesa na kataa katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Yes.
Na kila mmoja aseme amen.
Amen.
Sister, Kuna kitu amevaa ya kala yellow. Njoo. Leta mkono wako. Umesikia vile nimeuliza?
Ndio.
Nimeulizaje? Nimeuliza huyu dada mambo ya mimba kutoka.
Ndio.
Na wakati nimemuuliza nikaona kitu imekudunga kula kama mchane, nikasikia, nikaona unasumbuka kwa ajili ya mimba kutoka, kutoka, kutoka. Nani huyu? Baba, nani huyu? Kila mmoja inue mkono wake na useme amen. Ponya watu wako jeraha, Bwana Mfalme. Kuanzia sasa hivi na kuendelea. Gusa watu wako, wasaidie. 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 Nataka niashirie malaika wa pesa. Baraka nyingi kutokana kwa Bwana.
Niko na shida.
Weka mikono yako miwili juu na useme amen.
Amen.
Weka mkono wako juu wa kulia, mkono wa kushoto weka kwa mfuko. Kila mmoja ako na mifuko, hata mama mko na mifuko zaidi ya 15. Na kila mmoja aseme amen. Amen. Baba, ninakutukuza na kukuinua mfalme. Kila wakati nikikuita huwa unaitika mfalme.
Yes.
Baba, fungulia watu wa njia zao.
Fungua.
Njia zao za kazi na pesa.
Yes.
Zifunguke sasa hivi.
Yes.
Njia ya kwako mbinguni.
Yes.
Watendee miujiza.
Yes.
Ushindi na kibali kwa juu ya maisha yao.
Yes.
Kuanzia sasa hivi.
Yes.
Na hata kuendelea.
Yes.
Katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Na kila mmoja na aseme amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Simama na Mungu wako.
Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo, mtetezi